Kulikuwa na sintofahamu baina ya timu mbili zenye utani wa jadi hapa nchini Tanzania, I mean Simba na Yanga, TFF na washabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Na hayo yote yaliyotokana na kuhairishwa kwa mtanange huo baina ya hawa watani wa jadi. Mechi ilipangwa ichezwe saa 11 jioni na muda mchache kabla ya kuanza, wadau wa soka na mashabiki wakapokea taarifa kwamba mchezo huo utachezwa saa 1 na sio saa 11. Na taarifa hizo zilitolewa na TFF zikiwa zimetaja sababu iliyopelekea kusogezwa mbele kwa masaa ya mchezo huo kuanza, ila mashabiki wadau wakaona ni kama sababu za kusogeza mbele hazikuwa wazi hivi. Ujumbe wa TFF ulisema hivi: taarifa, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwenye mabano wakaandika TFF linapenda kuwafahamisha wadau kuwa mechi ya ligi kuu ya Vodacom katika mabano VPL kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club iliyokuwa ianze saa 11 jioni sasa itaanza saa 1 usiku. TFF imepokea maelekezo ya mabadiliko ya muda wa kuanza mchezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tayari timu husika zimeshapewa taarifa ya mabadiliko hayo kupitia Bodi ya Ligi Kuu Tanzania katika mabano wakaandika TPLB. Ujumbe huu una saini ya ofisa habari na mawasiliano wa TFF kwa jina ni Clifford Mario Ndimbo. Huo ndio ujumbe kutoka TFF kwamba sababu yao iko ndani ya mabano ya serikali kwa maana ya wizara husika ya habari, utamaduni, sanaa na michezo. Ni ipi hatujaijua. Kama TFF walivyoeleza kwamba timu husika zilikuwa na taarifa kwa mujibu wa ujumbe wao, na Simba waliwafahamisha mashabiki wao kupitia peji zao huko Twitter. Simba Sports Club waliandika hivi: muda wa mchezo wa Kariakoo Derby ambao utachezwa uwanja wa Mkapa umebadilishwa kutoka saa 11 jioni na sasa utachezwa saa 1 usiku. Chini waka hashtag nguvu moja, falsafa yao hiyo, alafu wakaandika Kiingereza fulani hivi: the time of Kariakoo Derby game at Mkapa Stadium has been changed from 17 o'clock to 19 o'clock, na kuhashtag falsafa yao ya nguvu moja. Hicho ndicho alichokiandika Simba Sports Club kudhihirisha kama kweli walipokea taarifa kama TFF walivyosema au kuandika katika ujumbe wao. Yanga Sports Club nao pia walionyesha kuwa wamepokea taarifa, ila waliwajulisha mashabiki na wadau wa soka kwa mapokeo hasi. Ujumbe wa Yanga ulikuwa unasema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya mabadiliko ya muda wa michezo baina ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club yaliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania katika mabano wakaandika TFF kutoka saa 11 jioni hadi saa 1 usiku. Mabadiliko haya ni kinyume na kanuni ya 15 katika mabano wakaandika 10 za ligi kuu inayohusu taratibu za mchezo, ambayo inasema mabadiliko yoyote ya muda wa kuanza mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa upande zote husika za mchezo angalau saa 24 kabla ya muda wa awali. Hivyo basi uongozi wa Yanga unapinga mabadiliko haya. Hivyo Yanga itapeleka timu uwanjani kwa muda wa awali wa saa 11 jioni. Uongozi wa Yanga unaitaka bodi ya ligi na TFF kuendesha ligi kwa kuzingatia na kuheshimu kanuni zilizowekwa. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 8 mwezi wa 5 2021. Hiyo ndio ilikuwa reaction ya timu ya wananchi Yanga Sports Club. Hawa walikuwa na mambo matatu muhimu. La kwanza katika aya ya kwanza wameeleza wamepokea kwa masikitiko, na jambo la pili wameikumbusha TFF na bodi ya ligi kanuni ambayo walikiuka, na tatu wakaeleza msimamo wao kwamba wao wataleta timu muda wa awali, yani saa 11, na kama kutakuwa na timu uwanjani wao wataondoka.
Kuna tatizo sehemu hapa, hasa kwa upande wa mawasiliano kati ya Yanga na TFF na kusababisha mtanange huo kuhairishwa. Sasa leo TFF wameomba radhi juu ya suala lililotokea jana la kuhairishwa kwa mechi hiyo ya watani wa jadi, lakini pia wameelezea msimamo wao. Ngoja kwanza nikusomee ujumbe wao pasipo kuongeza chumvi, biliani wala pilipili. Na ujumbe kutoka TFF unasema hivi: taarifa. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania katika mabano TFF limesikitishwa na kilichotokea na kusababisha mechi ya ligi kuu ya Vodacom katika mabano VPL kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club iliyokuwa ifanyike jana ihairishwe. TFF inapenda kuomba radhi kwa wadau wote walolipia viingilio kuingia uwanjani, waliokuwa wakisubiri kuangalia kwenye televisheni, kusikiliza redioni na watoa huduma mbalimbali. Kwa hali hiyo, TFF imetoa maelekezo kwa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania katika mabano TPLB kutoa taarifa ya kina kuhusu kuhairishwa kwa mchezo huo pamoja na kushughulikia hatima ya wapenzi wa mpira wa miguu walolipia viingilio kuingia uwanjani. Tunawaomba wapenzi wa mpira wa miguu kuwa watulivu wakati jambo hili linashughulikiwa kwa haraka kwa taratibu za kikanuni, lakini huku tukishirikiana kwa karibu na wadau ikiwemo serikali. TFF imekuwa ikishirikiana na serikali kama mdau wake mkuu na itaendelea kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba mechi zote za mpira wa miguu zinafanyika kwa amani na usalama. Pamoja na jambo hili kuendelea kushughulikiwa kikanuni kama tulivyoelekeza bodi ya ligi, TFF itaendelea kufanya vikao mbalimbali na vyombo vya serikali kuhusu tukio hilo. Pia itakutana haraka na klabu hizo katika mabano kaandika Simba na Yanga. Ujumbe ulishia hapo ukiwa umesainiwa na ofisa habari na mawasiliano TFF kwa jina anaitwa Clifford Mario Ndimbo. Bwana, ujumbe huu una mambo yafuatayo. Kwanza umeelezea kwamba TFF imesikitishwa, imeungana pamoja na wadau wa soka kusikitika na imeomba radhi kwa wadau wa soka Tanzania. Kama unavyojua Simba na Yanga ni timu kubwa, so kuna watu waliosafiri kutoka mikoani kuingia uwanjani, pengine hata nje ya nchi. Wale watoa huduma za kuonesha mipira sijui walirudisha hela zao au la, hiyo hatuwezi kuelewa bwana. Kuna walionunua vifurushi ili waweze kutizama mtanange huo. TFF imeomba radhi. Na kupitia ujumbe huu TFF imeahidi kushughulikia kwa haraka sana na kuwaomba wadau wawe watulivu. Na pia taarifa hii imeelezea kwa nini TFF inashirikiana na serikali kuendesha michezo. Kwanza, serikali ni mdau mkuu na ndiye anayehusika katika suala zima la ulinzi na usalama. Na pia imeelezea kuwa itakutana na vilabu kuongelea suala hilo, kwamba wale ambao wanaosema oh, kwa nini TFF inachukua taarifa kwenye wizara, wanaruhusu mpira kuingiliwa na siasa. Taarifa ya TFF imetoa majibu hapa kwa nini wanashirikiana na serikali kwa maana ya wizara husika. Bwana, usisahau kuniandikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Usiache kulike na kushare linki ya video clip hii. Na kama ulikuwa unaangalia video hii na huja subscribe, basi unaweza kusubscribe sasa kwa kugusa au kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe lipo chini ya video hii ambayo unaitizama. Mimi majina yangu naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.